Yeah, all the way from Joburg, Kunguru hapa ndani ya Kunguru Online, tukiwa katika studio za VIP Entertainment ambao wanadili na indoor photoshoot, events na shughuli mbalimbali, lakini pia wanachukua music video, wanashuti matangazo na events mbalimbali pamoja na sherehe. Ila wanayo studio ya audio ambako wanarekodi matangazo, wanarekodi na music. Kama kawaida, tupo tena katika kipindi chetu cha Before I Forget au kabla sijasahau. Na kama kawaida yetu mnavyojua ni story juu ya story, hatuna mambo mengi. Na leo bwana, nipo na ndugu yangu kabisa Diffan, mwanamuziki mbaya sana huyu bwana.
Yeah.
Ukija kwenye mambo ya kuandika andika ndo hapo umefika. Ukija kwenye mambo ya vocals ndo hapo umefika, melodies na kila kitu. Sitaki nimtambulishe sana, yeye atajitambulisha zaidi mwenyewe. Bwana, nakuaje baba?
Kama kawa kaka.
Karibu jitambulishe, watu wapate kukufahamu.
Yeah, kwa majina naitwa Diffan19, ni msanii wa kizazi kipya anayekuja. So kuna ngoma nimeachia inaitwa Afugiki.
Yeah.
Inapatikana digital zote platforms. Kwa utatenga muda wako unisikilize. Yeah.
Big up sana ndugu yangu. Sasa hapa kama kawaida yetu bwana, sisi hatunaga mambo mengi.
Yeah.
Sisi huwaga tunatoa story, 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 story.
Ndio. Yeah.
Sijui leo umetuandalia nini ndugu yangu?
Kwa story ya leo kaka yangu, nilikuwa sipendagi kuiongelea sehemu yoyote, ila tu inabidi kwa heshima yako na tulipotoka lazima niiseme hata kwa udogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, mimi nitazungumzia aso zangu za muziki.
Kweli.
Si unajua si ni vijana mtaani tunatafuta na tufike sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Kwenye aso za muziki nimepita sehemu nyingi, sehemu nyingi sana, kwenye malebo yote WCB, Konde Gang, Next Level na sehemu nyingine zote. Vitu ambavyo naweza nikakumbuka kwenye aso zangu, naanza toka mwanzo.
Tukio lako moja.
Tukio langu moja.
Yeah.
Tukio langu moja nakumbuka nilienda sehemu fulani, lebo fulani hivi.
Ndio.
Nilivyoenda ile sehemu nilikuwa na mwanangu kwenda katika harakati za kutafuta nafasi ya nisikilizwe yani.
Ndio.
Nilienda na mwanangu ile sehemu, nilipofika pale kuna msanii nikamkuta katika ile lebo. Alikuwa ashatoka lakini.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomkuta pale kwanza kabla kabisa kufika kabisa tunamuona kwa mbali, tukawa tunaambiana, tunabishana kwanza. So unajua ile unavyoanza ile aso ushamba ile wa wasanii nini.
Mm.
Nabishana na mwanangu, namwambia wewe yule msanii fulani ananibishia yule sio mwenyewe, mpaka tunakaribia pale ndo anakuja kumuona kwamba ni mwenyewe. Sasa hapo hapo kuna watu wengine tuliwakuta nje. Tuliwakuta nje tukawa tumewafuata tukajua pia ni wahusika. Akasema sisi sio wahusika, kwa hiyo nyinyi mnaweza mkagonga mkasikilizwa. Akasema sawa. Basi tulipogonga pale yule msanii akawa yani anatuangalia, ni aongei chochote, labda alikuwa analinda brand, si unajua tena.
Kweli.
Aongei chochote. Sasa baada ya kugonga sana wale ambao walikuwa nje walikuwa wamekaa kwenye gari na Isa alikuwa anamsubiria huyo mhusika mwenyewe ambaye mwenye ile lebo, ushaona.
Mm.
Kwa hiyo akasema kama vipi fungua mlango. Nilipofungua sasa tukajitia ujasiri sasa pale. Tukafungua mlango. Tunapofungua lile geti inaonekana yule msanii alishamtext mtu wa ndani kwamba kuna watu wapo nje hapa. Yule mtu kidogo alikuwa ametoka kiukali kidogo, sababu tulikuwa tunasukuma geti na hatujaruhusiwa ni tusukume, ni kwamba tuliamua tu tusukume labda tujaribu kuingia, sijui tulikuwa tumefikiria nini kufanya vile. Yule mtu pale akamkali akasema hebu Tokeni bwana, mnazingua bwana, si unajua ile. Tukawa tumesogea pembeni. Basi yule mwanangu ambaye alinipeleka pale, alinisindikiza, akamekata tamaa, akaniambia bwana, tuondoke hapa, hamna chochote wala mhusika hatujamkuta. Nikamwambia bwana, tuvumilie kidogo, tunaweza tukamkuta. Akaniambia sawa. Basi hatujakaa dakika 10 nyingi, akawa ametokea kwenye gari hivi, anaendeshwa na dereva, akawa ameingia ndani. Sasa hapo mimi nilikuwa tayari, yani nipo attention, anisikilize, kwa hiyo najionyesha sasa kidogo tunaonekana kama tu watoto wa mtaani, wale machawa kama ile wanatuzuia. Kwa hiyo nikawa najaribu yani hata kuimba ile nisikilizwe, ila mtu anakuzuia, usiimbe. Basi msanii kaingia ndani, alivyoingia ndani alikuwa hajashuka na alikuwa akai yani kwamba akai lile eneo kwamba anaingia ndani na anatoka, alikuwa na safari zake nyingine. Basi pale tulikuwa tunaona tu mishe zao kwamba alikuwa anagawagaa vibunda pale kwa wale watu ambao wanahusika pale. Baadaye wanarudi reverse na geti alikufungwa, kwa hiyo sisi tupo nje. Kwa hiyo gari ilivyokuwa narudi reverse, mimi nikawa napata akili kwamba nijitahidi anione ili niweze hata kumuimbia tu ili aelewe kipaji changu, aniambie chochote kwamba angeweza kunisaidia ushauri au kwa kitu chochote. Kwa hiyo jamaa ilivyokuwa anarudi reverse, gari likae sawa, bado licha kujionyesha ikawa ngumu mimi kueleweka.
Kukuona alikuwa anakuona lakini.
Ya, kuniona alikuwa ananiona, ile ilikuwa ngumu kueleweka, labda sijui alichukulia ni mtu tu wa mtaani au kama ni msanii, sikujua. Basi unaambiwa ile kipindi gari inarudi reverse likae sawa, najitahidi wanione. Sasa nikaamua kabla halijakaa sawa likaondoka, mimi nilikimbilia kwa mbele na bado lilikuwa linatembea, yani kwamba nilijiriski kidogo na mimi. Na nilikuwa na wanangu kama wawili hivyo hapo nyuma.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ili gari linaondoka na siwezi kusikilizwa, nikaamua kukimbia nisimame mbele ya gari. Kwa hiyo likasimamishwa lile gari. Liliposimamishwa nikawa namwambia brother, naomba nisikilize. Yaani naonesha ishara sababu hapo ndani. Kwa hiyo nikawa naonesha ishara. Ila haikuwezekana sababu ni kitu kimoja. Nilivyosimama pale mbele, wale wanangu ambao wapo nyuma nikaona wanakimbia, nikasema sasa wanakimbia nini? Kumbe tayari kishawaka huko. Mabodyguard wanawakimbiza. Sasa nikasema kama wale wanakimbizwa na hawajaja hata kuliblock hili gari, mimi ni nani nibaki hapa mbele? Kwa hiyo nilivyoona sasa wanakimbizwa na mimi ndo kama nafuatwa. Ikashindikana jambo langu, ikabidi na mimi nikimbie nisije nikapigwa makofi. Yakasema wengine bwana. Basi nakumbuka tulikimbizana na wale mabodyguard. Mwisho wa siku sikuweza tena msanii akuweza kunisikiliza, ila sijakata tamaa na sikukata tamaa kutokana ni harakati tu za maisha, labda na kutokana na mudi yake kwa muda ule ilivyokuwa. Pia yule hata wale mabodyguard mwisho wa siku alibakia mmoja. Lile gari lilivyoondoka alibakia mmoja, akatuita baadaye, japokuwa tulikuwa tuna nini, tulikuwa tunaogopa yani asitukaribie, kwa sababu anaweza akakuita na kuvuta, alafu ile akupiga makonzi labda zile, si unajua uoga.
Kweli.
Kwa akatuita, tukasimama kwa mbali, akasema wadogo zangu bwana, msifanye hivyo, njoeni hata na CD au flash, mnaita nyimbo zenu mnakuja kusikilizwa, yule kashasahau shida. Kaambia basi poa, hamna noma. Baada ya hapo tukaamua kujiongeza, tukaamua kwenda mtaani, tukarudi. Tulivyorudi hicho kitu nacho ni cha kuchekesha, tukaamua kuandika barua. Tukafikiria tukasema bwana tuandike barua bwana, hii barua tunazungumzia ile tukio lililotokea siku ile bwana, ili atukumbuke vizuri. Basi tukaandika bwana, ilikuwa hivi na hivi kuhusu ile issue ya gari sijui na nini, tukatia flash pale, tukaandika namba zetu, sijui sinakumbuka kama tulichukua CD, tulibani CD. Tukachukua CD yetu, tukaweka flash, tukaweka CD, tulivyoweka pale tukaenda. Tulivyokaribia kwenye geti kwanza tukapiga maombi pale ya kutosha.
Fika tukamkuta msanii mwingine siku hiyo alikuwa wa kiume, siku ya kwanza alikuwa wa kike, siku ya pili tukamkuta msanii wa kiume ambaye naye alikuwa amesainiwa kwenye ile lebo na alikuwa tayari ameshatoka anaonekana. Kama kawaida yetu tukifika ni mwendo wa kubishana. Mwanangu ananiambia yule mwanangu ni mbishi mbishi sana. Ananiambia bwana yule sio yule. Mimi naambia ndo mwenyewe. Na mwisho wa siku nakuwa anapatia. Basi ubaya sasa tulivyofika pale watu tuliwakuta siku ile na tuliwakuta siku nyingine ilikuwa ni watu tofauti. Kwa hiyo tukawa kama tunaanza upya. Kwa hiyo tulipofika pale tuna force tunagonga ili wachukue nini? Wachukue ile CD, sababu tuliambiwa tuje na CD na mtu aliyeambiwa tuje na CD ni mtu mwingine.
Wachukue CD na barua.
Sasa kipindi sasa tunagonga kawa na jamaa pembeni na yule msanii alikuwa anapiga piga picha nje, kwa hiyo mimi nikawa namshtua. Tunagonga na tukaa kama tusikilize. Yule msanii nilivyokuwa nagonga sana akaniambia, "Oh vipi?" Nikamwambia, "Tunaomba tusikilize." Akawa anaendelea kupiga picha. Basi baadaye alipomaliza kupiga picha kuna sehemu akaenda kukaa, ile ilikuwa ni karibu yetu na sisi, japokuwa sisi tupo nje na geti yao ilikuwa ni la wazi, lazima uone ndani, yani lina chuma chuma hivi, kwa lazima uone ndani. Kwa hiyo
Msanii.
yule msanii alivyokaa pale kukaa na yule chawa, mimi napenda kuita machawa, ila yani kama mpambe hivi, kawa amekaa pale akawa anatuambia tutoke. Sasa mimi nikamwambia brother, naomba mtusikilize, mchukue tu CD, maana mara kwanza tulikuja na tukaambiwa tulete CD au flash muweze kusikiliza ngoma zetu, mkipenda mtatuita hivyo.
CD.
Sasa nilikuwa na nani na namba ya yule msanii, kuna producer wangu mmoja hivi ashaye kunipa namba, akasema bwana usinitaje, mimi nakupa hii namba usinitaje. Kwa hiyo sasa yule msanii ambaye yupo alikuwepo siku ile nilikuwa namsumbuaga, nampigia ila anijui nani. Maana kuna siku nilimpigia nikamwambia brother bwana mimi hata nikuimbie tu, akanipa nafasi. Nilivyomwimbia alifurahi nini, alinipongeza. Mwisho wa siku tu nilivyoleta shida zangu akakata simu. Ushaona? Ila naelewa kwa kipindi kile asingeweza yeye kunisaidia sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa anatoka, alafu yani asingeweza kunisaidia kwa kipindi kile. Kwa hiyo nilivyo nini nilisema nilivyo sababu nilikuwa na namba yake. Nilivyokuwa na namba yake nikaamua nimpigie tena pale pale sababu hawataki kunisikiliza. Nikasema bwana leo nikupigie hapo hapo. Kwa hiyo mimi nipo nje ya geti, nipo na mwanangu, mimi nikapiga simu nikamwambia. Tena siku hiyo alipokea haraka sana, sijui alijua kama ndo mimi. Maana alikuwa IG hivi anaperuzi, kwa hiyo nilivyompigia akapokea. Nikamwambia bro, naomba uchukue basi hata CD tusikilize, wewe mwenyewe unajua ulipotokea ni wapi. Ni kama sisi, kwa hiyo naomba tusikilize. Basi nilivyoongea hivyo ule mpambe sana sikia, akawa amemind, akawa anatufuata kutufukuza. Sasa hivyo kwa na mind yule msanii akasema, oya waache bwana, wewe chukua hizo CD ili tuwasikilize waondoke. Sawa, akaja pale akachukua CD tukaondoka zetu na mwanangu. Tulivyorudi mtaani siku ikapita, tukawa tunasikilizia sasa majibu. Tumeandika namba zetu mwe, wiki ya kwanza simu haziiti, wiki ya pili simu haziiti. Tukasema ngoja niende nikafuatilie mrejesho inakuwaje. Nikaamua kwenda pale peke yangu hiyo siku nakumbuka. Nilivyoenda peke yangu kama kawaida nikakuta tagi lingine, ila wasanii walikuwepo kama kawaida, wasanii tu wa ile lebo tu wale ambao ni wadogo wadogo kiachana na huyo muhusika. Sasa ilikuwa sasa wale kukusikiliza ninakuaga ni ngumu kuna sometimes, sababu hapo ndani mimi nipo nje na ukigonga saa nyingine kukuzingatia inakuwa sio rahisi. Hata kama anatamani kukuzingatia labda kwa brand yake, akionekana upo na wewe nawe inakuwa ni shida fulani hivi.
Sasa kipindi nimeenda kufuatilia hiyo issue kama kawaida, yani natamani hata niwataje hao wasanii yani, ila naona yani
Ila usiwataje kwa leo, tutawataja siku nyingine.
Ah, sawa.
Naam.
Basi mimi nimekaa zangu, nilikuwa nimewakuta nani? Nilikuwa nimewakuta watu kibao na wasanii wapo trip ya kwanza. Sasa nikasema sasa pale mimi nitasikilizwa kweli? Ngoja niende sehemu fulani tulie afu nirudi. Maana kule sehemu ambayo nilikuwa naso, bahati nzuri nilikutana na ndugu yangu. Kwao ni ndugu yangu wa kitambo, nilikuwa naye miaka 9 nyuma, yeye nikakutana naye kibahati bahati kule kwao. Nikawa siku nyingine napata hata muda mzuri na lala siku moja moja. Nikasema niende kwa ndugu yangu dakika 5 nirudi, maana palikuwa ni karibu sana.
Okay.
Kwa nikakaa kama dakika 5 nikarudi. Sasa nimerudi dakika 5 nikamkuta yule msanii wa siku ile ambayo tuliwapa CD. Nilivyomkuta alikuwa anaingia ndani, nikamuita jina lake. Oh, nilivyomuita akageuka, alivyoniona tu akageuka mbele akaingia ndani. Sema niliona tu kawaida. Sasa baadaye mimi nimekaa kaa zangu nje, yule msanii akawa amepanda gorofani. Akawa ananiangalia, akaniambia da mwanangu vipi? Nikamwambia da mwanangu ndio hivyo tunapambana. Ila yupo juu ya gorofani alikuwa anisikia kwa ishara tu anaelewa, akawa da amesikitika, yani hana cha kufanya yani, si unaona? Kwa hiyo sasa mimi nikaa tu nimekaa zangu tu pale nasubiri subiri, baadaye akatoka msanii mwingine hadi nje. Alipotoka sikufanya chochote tu, niliamua tu kukaa tu kimya. Baadaye akaingia ndani, baadaye wanacheza nini? Pool. Wanacheza pool. Sasa wanapocheza pool mimi nipo kwa nje. Siwaoni hawanioni, ila tupo karibu karibu ule ukuta ni uzio, yani kwamba wapo side hii mimi nipo side hii.
Kwa wanavyoongea unawasikia.
Nasikia yeye. Hapo hapo nakumbuka alikuja na msanii fulani hivi mwingine tu ambaye naye nahisi alikuwa anafahamiana hata na msanii ambaye alikuwepo kwenye lebo, akawa ananiambia da alikuwaga mwanangu yule, si unajua yani yeye kashatoboa, si unajua zile. Ananiambia hizo issue. Ila sijajua kama ni kweli au ni la, ila yeye aliniambiaga hivyo. Kwa hiyo nikawa naye pale nje. Nilivyokuwa naye kajiongeza bwana, au niwaimbie tu anisikie, maana hata sijawahi kusikilizwa. Akasema bwana wewe niimbie bwana, nikamwambia baba blaza bwana mimi naimba bwana. Kwa hiyo mtajua wenyewe mnisikilize au vipi? Ushaona? Nikawa naimba sasa. Nikaimba nyimbo ya kwanza. Ilikuwa ni nyimbo kali tu. Nimeimba nyimbo ya kwanza, kuna huyo chawa ambaye nilikwambia siku ya kwanza kabisa alituambiaga ondokeni, tulikuwa tumefungua geti. Huyo akasema hujui kuimba bwana. Toka, hujui kuimba. Akasema inakuaje? Basi yule nani, yule msanii akamwambia bwana usimwambie mtu kama hivyo. Yule msanii ambaye tulimpa CD yule.
Yeah.
Nikaona akaongea sasa aliposikia hiyo kauli akamwambia usimwambie mtu kama hivyo. Mwelekeze tu kawaida bwana, kafanye mazoezi. Sio kifanya hivyo anamkatisha tamaa. Akazungumzia na yeye aso yake, da mimi mwenyewe nishai kwenda sehemu fulani hivi. Nilivyoendelea sehemu bwana kurekodi tu nilikuwa na kiela changu kazani ile kurekodi tu ili nijisikie. Niliambiwa kauli mbaya sana na sikuweza kurekodi. Kwa hiyo ile ilimkata pia yani. Kwa hiyo alikuwa anaelewa kabisa maisha ya mtaani na sisi tunavyowaso, kwa hiyo hakuichukulia kwa nini kwa njia nzuri, aliona ni vibaya yule jamaa kusema vile. Kwa hiyo nayo ilinipa muda, jamaa kaonyesha ya amejali haya.
Amejali.
Kwa hiyo nini nikapata nguvu ya kuimba nyimbo nyingine. Nilivyoimba nyimbo nyingine, yule msanii akaanza kuelewa, akasema ah, huyu dogo mbona kama anajua sana. Mtu anayejua kupangilia mashairi muogope sana, yani anakuja kuwa mtu hatari sana. Kwa hiyo ile dai ikanitia nguvu. Kwa hiyo naye nikaona kama na yeye anapata mamelodi anaimba na yeye nyimbo zake nini, na mimi nikanaimba. Ila akaniambia kitu kimoja, yupo ndani hapo simuoni. Akaniambia tu njoo hata kesho kutwa labda atakuwepo, ukipata bahati ya kusikiliza una kitu. Nikamwambia da sawa brother, nimefurahi, mimi nitakuja siku nyingine.
Hapo hamuonani hapo.
Hapa tuonane, yeye yupo ndani ananisikiliza, mimi nipo nje.
Kwa hiyo baada ya kuimba nyimbo ya pili alikupa attention.
Alinipa attention na akaona nina kitu.
Da kweli.
Basi mimi siku hiyo nikapata nguvu, nikasema sababu zilikuwa ni maeneo ya karibu karibu kule, ni maana ni Mbezi, maana Wasafi, Konde Gang, Next Level, ni sehemu ambazo ni mbali, lakini kwa sababu hatuna nauli unatembea kwa mguu.
Kwa hiyo nikitoka sehemu fulani mimi kazi yangu kutembea kwa mguu.
Kweli.
Kwa hiyo nilipotoka pale mimi nikawa nanyoosha sasa kwa mguu. Nilipokuwa nimeendaenda ile sehemu sasa hiyo sehemu nilikuwa sijaigi kwenda kabisa, ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nauliza.
Mm.
Nikawa nauliza kwa mtu fulani ni sehemu fulani. Ah, ni sehemu fulani, kwa naelekezwa elekezwa mpaka nikafika. Nilipofika nikakuta wasanii kama kawaida nje wawili wamekaa
Mm.
wanamsubiri yule msanii ambaye yupo hapo kwenye hiyo lebo. Hiyo sasa ni sehemu nyingine kabisa, nimekuja kujaribu tena nafasi sehemu nyingine.
Mm.
Nilipofika nikakutana na wale majamaa, wakaniambiaje? Nikauliza, kwa hiyo hapa mazingira yanakuaje kwaje? Akasema bwana hapa atatoka, akitoka wewe simama nje ya gari. Akikusikiliza sawa, asipokusikiliza sawa, ila naamini atakusikiliza. Nikamwambia sawa. Sasa hapo hapo kiwana ile akaanza kuniambia, "Oh, tuimbie basi tukusikie." Ile nimewaimbia tu, nimewapa vocal. Ah, mmoja akasema, yani wewe moja kwa moja ndani hamna kuuliza, so unajua ile.
Eh.
Nikamwambia bwana basi subiri tusikilize tuone inakuaje. Kweli bwana msanii akawa ametoka nje pale, alikuwa kama anaandaa nguo hivi sijui za location ndani ya kwenye buti.
Mm.
Alikuwa nje. Kafunga gari, kafunga buti, kapanda gari akawa anatoka. Sasa kipindi anatoka kama kawaida nilivyoambiwa, ukimwona anatoka inabidi usimame kwenye nje, yani kwenye kioo usimame.
Mm.
Alipotoka mimi nikawa nimesimama kwenye kioo. Niliposimama nikawa nimemfuata, akafungua, akaniangalia, akanikata bonge la jicho, akaniambia dogo, dogo narudi. Nikasema atarudi kweli au ndo au kashanichomesha mahindi? Kashanitupa yani.
Mm.
Kama nimemsubiri. Nikamwambia wanangu bwana, kaniambia nimsubiri. Akawa ameenda. Kweli bwana, baada ya dakika 10 kweli akawa amerudi. Ila alivyorudi alikuwa amerudi na tagi.
Na watu.
Na watu nyuma na tagi lake.
Mm.
Sasa alivyorudi akawa kama lile gari anataka aliingize ndani, ila akawa amesimama nje. Sasa alivyosimama nje wanangu akaniambia, akanisukuma, baba nenda.
Mm.
Mimi nikawa nimeenda. Maana wale wanangu wengine walikuwa tayari washasikilizwaga.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale mbele akafungua kioo. Alipofungua kioo akasema, wewe dogo wewe unaonekana ni kimbelembele sana, ni upo mbele mbele sana. Haya imba sasa.
Kwa hiyo walienda kuzuia tena gari.
Yaani nikawa tu yani naonesha kwamba nataka nisikilizwe, yani kwa yani kilazima, si unajua ile.
Yeah.
Kwa akaona udogo huyu anaingia kimbelembele sana. Sasa jinsi alivyoniambia vile mimi nikawa nimepata wenge. Yaani sababu ile dogo anaonekana upo mbele mbele sana, hebu imba basi nikusikie. Alivyoniambia vile naimba sauti ikakata.
Ah?
Ilivyokata tu akaniambia kafanye mazoezi. Hakuna mazoezi. Ah! Nikasema blaza, naomba niimbe nyimbo nyingine. Nikapiga nyingine. Nilivyoimba ile nyimbo nikaona namwambia mwenzake sasa ambaye alikuwa anamdrive.
Mm.
Akamwambia, dogo ana sauti. Sasa katika kusuja akaniambia, unaimba kama Diamond. So unajua ile.
Eh.
Nikasema sema dogo, njoo wiki ijayo.
Na yenyewe ikakukata.
Ah, ikunikata, ilikuwa ni kama amenisifia nilivyo switch, so unajua katika kujitafuta. Alivyonisikiliza baada ya kuniambia na kitu nije wiki ijayo kurekodi ili asikie sauti yangu ikiwa imerekodiwa. Unajua ukiimba live sio sawa ukirekodi. Unaweza ukawa na sauti ya live na kurekodi ikawa kawaida, ipo hivyo. Kwa hiyo akaniambia
Okay. Kwa hiyo mtu anaweza akiimba live anaimba vizuri, ikirekodiwa inatoka mbaya.
yeah. Yeah, inaweza ikawa kawaida, so mkali sana kama akirekodi.
Okay.
Na ndio maana kuna wasanii wengine wengi ni wakali kwenye kurekodi live.
Kwa sio kali.
Yeah, but kurekodi nao ni better zaidi sababu inakuwa ni sound yako pia, watu wanakupendea kitu ambacho unacho.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo niliweza kurekodi japo kiugumu sana. Sababu nilirudi afu yeye akawa amesafiri, afu siku ile ameniambia nirudi, alikuwa hajamwambia producer.
Ulirudi tena?
Kwa hiyo mimi nikimfuata producer ananiambia bwana mimi hajaniambia, kwa hiyo mpaka nipate taarifa. Nikamwambia meneja yake alimwambia. Kwa hiyo nilizungushwa kama wiki. Baadaye hiyo siku ambayo nimeenda meneja kama wiki, sio wiki, kama wiki mbili, wiki tatu.
Mm.
Ya, nilisumbuliwa kama wiki tatu.
Sababu producer kupewa taarifa, taarifa ilitoka tu kwa meneja. Kwa hiyo mimi nikawa namcheki producer ili niweze nini kurekodi. Kwa hiyo wiki ya tatu ilivyofika nikaamua siku hiyo ampigie meneja mbele yangu. Alivyompigia akamwambia ndio alipewa nafasi, kwa hiyo mwacha rekodi ndani. Na sasa ilivyokuwa bahati mbaya sasa hiyo siku nilikuwa kabisa naumwa mafua, kwa na kikohozi, kwa hiyo nilikuwa na kifua, kwa hiyo nilikuwa nisingeweza kurekodi na wala sauti yangu isingekuwa nzuri, ningelazimisha. Kwa hiyo hata producer mwenyewe alinishauri, bwana, chukua beat kafanyie mazoezi, njoo wiki ijayo. Sasa pia kwenye wiki ijayo kuna processes zikawa za kipengele. Kumbuka hapo nishakupa guide ya kurekodi, urekodi ndani usikilizwe. Afu zimepita kama wiki tatu au uonani naye, anasafiri safiri na wewe unapambania jambo lako uweze kurekodi, unazungushwa. Baada ya kumaliza kurekodi, baada ya kumaliza kupewa biti, kumbuka sikurekodi.
Ndio.
Nilivyopewa biti nikawa tena nasumbuliwa kurekodi. Nikajiongeza nikasema sababu ninao biti ngoja nirekodi studio za nyingine. Kulikuwa na huyo producer mmoja hivi ni mwanangu anaitwa Wulan. Anaitwa Wulan. Kwa hiyo producer alikuwa kwa Gachi B.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, naomba tufanye kitu unisaidie. Kwa hiyo mimi nikamtoa hela ya umeme pale kiasi kidogo, sababu natoka na haso, naelewa haso zangu, na pia haso zangu za kwanza kabisa za mwanzoni nilianza kwenye hayo mastudio kabla ya kwenda kwenye malebo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa uwezo wangu, kwa hiyo ni mmoja wapo wa bro ambaye alikuwa ananipambania ili mimi nifike sehemu fulani. Kwa hiyo tukaweza kurekodi japo kiwiziwizi, alinipambania kiwiziwizi sababu na yeye alikuwa ni kama tu producer, ni kama Gachi B ni producer mkubwa ndio mwenye, yani kama ni mwanafunzi wake yani ipo pale. Kwa hiyo tunamsubiri alale. Ya basi nilivyoenda kwa mwanangu producer ambaye alikuwepo pale kwa Gachi B, nikamwelekeza sababu ni brother ambaye alikuwa ananisupport toka naanza hustle siku ya kwanza, sababu nilikuwa zamani nikifanya hustle zangu nilianza kwa mastudio hivi Sinza pale kwa Aba, kwa Gachi, nilianzia huko yani kabisa ninavyoanza hustle ili nipate nafasi. Kwa hiyo jamaa nilivyomcheki ili nirekodi, akaniambia mwanangu hapa saidia hela ya umeme tu tuweke kosa. Nikatafuta tafuta kama 10 hivi nikapata. Hapo ndo namsubiri tena, hapo unapewa muda wa kurekodi ili labda Gachi akirekodi, akifanya issue zake nini session zake hadi muda fulani akilala, sisi ndo ananisaidia yani mimi kwa wizi tuweze kurekodi, sababu akisikia inaonekana unaleta mtu afu hela haionekani kwenye studio, afu studio ni kubwa, afu watu wanakuja kurekodi tu kwa bei ndogo kama zile au for free, na kwa haileti picha nzuri kwake. Ya hata hii nao nimeongea, yani imebidi tu niongee kwa sababu na ya moyo wake huyo jamaa producer alikuwa na moyo mzuri sana. Kwa kama nikaa vibaya naomba nisamee, but hivyo. Kwa hiyo nikarekodi, nilivyorekodi nilipopata demo yangu ili na demo nahisi nilikuwa na data pia, lazima uwe na data ili kule jamaa afanye mastering nini ili aweze kumsikilisha mkubwa. Sasa nilipopata nafasi ya kupata ile nyimbo kwenda kupeleka, nao ikawa kipengele tena. Nilivyomcheki jamaa nikamwambia bana, nishamaliza bana kunini kurekodi, kwa hiyo nataka nikupe data. Jamaa alichonijibu bwana sikutegemea, alinitajia kiasi ili aweze kuifanya master amsikilizishe ile demo yangu bosi. Wakati bosi ameniambia mimi nirekodi free na anisikilize. Kwa hiyo ile ilinikata. Na pia huku mwishoni mwishoni jamaa alikuwa haonekani mara nyingi, kwa hiyo kumpata ilikuwa shida. Ushaona, na ikawa nimeenda sana mara nyingi bila kumpata. Alafu pia kipindi hiko mimi ile sehemu ambayo nilikuwepo nilikuwa kimaisha sikuwa vizuri, sababu niliondoka kwa ndugu nikawa napambana mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa vizuri kimaisha, kwa hiyo ilibidi sasa nirudi Ndugu, niangalie mambo mengine ili niendelee tena na sio nyingine. Kwa safari yangu kwenye issue za lebo kwa mwaka ule ziliishia pale hivyo yani.
Ni sababu hiyo hiyo ndio ilikufanya kwamba uachane na kufuatafuata lebo tena?
Hapana.
Uliona nini?
Sikukata tamaa sababu nilishapambana sana ili nipate kusikilizwa ila ikashindikana. Kwa hiyo hivyo sitaki kuongelea vitu vingi, si unajua bado sijafika sehemu fulani. Kwa hiyo sitaki kuongelea vitu vingi kwa ubaya, kwa uzuri, yani kwa ubaya, yani mimi nipo katika njia sahihi tu, na pia naongea hivi kuinspire vijana wenzangu tuendelee kupambana, sababu mimi bado napambana na bado sijafika na nawishi kufika, bado na mapambano na siwezi kukata tamaa na naamini nitafika tu. Yeah.
Nakubali. Sasa mimi na maswali tu kadhaa kuanzia kwenye story yetu iliyotupa mpaka tulipofikia hapa. Swali langu la kwanza, je, ni nini kilikuwa kinakusukuma sana kuzifuata lebo ili kuweza kusainiwa katika lebo fulani labda?
Yeah, unajua yeah.
Na je, samani, na je pia katika lebo, najua lebo zipo nyingi, lakini katika zinazofahamika tunazo kubwa kama tatu tu, si ndio? Why au kuwahi kusaini labda kwenye hizi management ndogo ndogo ambazo sio ndogo na zenyewe ni kubwa, lakini sema sijafahamika tu, ukawa unakimbilia sana kwenye lebo kubwa?
Kwa kipindi kile bwana nilikuwa ni mdogo, alafu kingine nilikuwa sijawahi kufikiria kuhusu lebo ndogo, hayo mawazo nilikuwa sina kabisa. Kwa hiyo pia zile lebo kubwa zilikuwa zina mwamko, alafu kipindi kile kwa miaka ile 21, 22 kulikuwa lebo zina mwamko mkubwa sana na ushawishi mtu kwenda kwa miaka ya nyuma, tofauti naweza nikasema tofauti kidogo na sasa hivi, japo lebo zina mchango wake mkubwa sana, ila kwa kipindi kile nilikuwa na uhitaji, nilikuwa naamini bwana nikienda ile sehemu ni uhakika zaidi kwamba muziki wangu utaonekana kwa urahisi na pia vitu vyangu vitasimamiwa kwa ubora kabisa.
Okay.
Na kipaji changu nilikuwa nakiamini nikifika sehemu fulani lazima nifanikiwe.
Okay.
Yaani kwamba nahitajika kwa sehemu zile kwa viwango vile.
Okay. Na je, kama kuna kijana mwingine ambaye naye ndo anaanza sasa hivi, labda akitaka kutoka kwenye mziki, wewe utamshauri tena apite njia kama ulizopita wewe au utamshaurije?
Kwa sasa hivi cha kwanza mimi ninachoamini, pambania unachokiamini. Kama unaona sehemu fulani unaweza ukafanikiwa, jaribu, sababu ni moja ya mapambano, huwezi jua bahati yako iko wapi. Alafu kingine kuhusu kujisimamia mwenyewe nao ni vizuri zaidi, sababu sasa hivi kuna urahisi kidogo muziki wetu, sio lazima uwe kwenye lebo, unaweza kuonekana mwenyewe kupitia mitandao na ukaonekana kama TikTok.
Insta.
Inasaidia sana wasanii kuonekana, na wasanii wengi tumeona wakitokea TikTok na baadaye wanakuja kuonekana wanasaidiwa na wakubwa. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, ukiona umepambana hizo sehemu zimeshindikana, wewe jisimamie tu mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe, onesha kitu kwa watu, utaonekana. Sasa hivi muziki upo huru.
Okay. Swali langu la mwisho. Je, hivi sasa una management
Kwa sasa hivi hapana, sina management, niko mwenyewe kama mwenyewe napambana. Yeah.
na unahitaji management?
Management ya ikitokea management ni sawa, mchai makaratasi tu tunayasoma pale. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hauna mpango wa lebo kabisa?
Mpango wa lebo yani ikitokea tu, unajua sijawahi kuingia, japokuwa watu tunawaona wasanii wa jinsi wanavyozungumzia wanavyotoka na kuingia. Ikitokea lebo ambayo nahisi inaendana na matakwa yangu na ya kwao, Ikiwa sawa ni sawa tu, sababu wote tunatafuta riziki na nifike sehemu, maana lengo ni kwamba ni mimi nifike sehemu ambayo mimi nahitaji.
Okay, no problema. Basi tunaomba usummarize conclusion ya mwisho kabla sijakuruhusu utupe flavor kidogo. Yeah.
Conclusion ya mwisho, nimeamua kufanya interview na wewe sababu ni bro wangu na nakuheshimu sana.
Ndio.
Ya japo ilikuwa ni ngumu sana kutaka kuelezea hii, nakumbuka sijafika hata sehemu.
Nakubali sana. Ndio.
Sababu nilikuwa nawaza nikifika sehemu fulani inakuwa ni vizuri zaidi kuinspire watu. Ila pia na hii sio mbaya, naamini inaweza mtu ikampa na ikamfunza kitu fulani cha kuendelea kupambana, sababu mwenyewe hapa bado naendelea kupambana na kazi zangu na bado sijakata tamaa. Kwa hiyo mimi nashauri watu wasikate tamaa katika ndoto zako, amini katika unachoamini, utafanikiwa. Hata hao ambao walikuwepo huko juu wametokea ambako tupo sisi. Kwa hiyo vijana wenzangu wa mtaani, maskini wenzangu, tupambane, Mungu anatuona, dua nyingi. Ya, ipo hivyo. Alafu kingine sijazungumzia mablaza kwa ubaya, yani sio kama na mind licha ya vitu ambavyo nilipitia pitia nini. Kwa hiyo ni moja tu ya maisha ilibidi niyapitie ili nijifunze. Kwa hiyo wapo sahihi kwa vitu vyote ambavyo vilitokea, ni harakati tu za maisha, sababu wenyewe wamepitia ambavyo mimi nilipitia.
Nakubali.
Yeah.
Sasa tuenda kwenye segment yetu muhimu kabisa kwa ajili ya mtu mkubwa kama wewe. Bana, hapa najua ngoma ambayo utatupa ni Afugiki, au sio?
Ya, Afugiki.
Swali moja tu la kizushi juu juu. Hivi Afugiki uliwaza nini? Maana nimesikia ule msumari sio poa.
Afugiki nakumbuka mpaka nafikiria kuandika ile nyimbo.
Ndio.
So story ambayo imenikuta.
Ndio.
Ila tu nikasema nitengeneze tu ubunifu fulani tu, nyimbo inaitwa Afugiki, niandae melodi zangu na uandishi wangu mwenyewe, nitunge story aina fulani, mtu hajatulia tulia, yani anakutesa kwenye mapenzi, niwasilishe kwenye jamii waipokee.
Kwa hiyo haijakukuta.
Haijanikuta ila ni mambo ambayo yapo tu, hata kama alinikutaga ila sio katika feeling ambazo,
Okay.
sio kama feeling ambazo ndio kama eti nimeumizwa sasa hivi inabidi niandike Afugiki, hapana. Ilikuwa tu imetokea tu idea nikaamua kuifanya.
Nakubali, tupe flavor baba.
Flavor.
Yeah, sijui verse ya pili, sijui ya kwanza, wewe mwenyewe unajua fundi.
Acha nipe flavor kidogo.
Sawa.
Nasema moyo yo, moyo kinyama cha uzembe akitulizani, kutwa mnadani atepanda dau, matusi atamfinya kwa ndani. Ananionea afu anarudi anaungama, ananikosea makusudi anafanya, ananionea kisa namupenda sana, walomchochea washampoteza kaniama, njiwa amepaa afugi kikawa kunguru, afugi kikawa kunguru. Yeah.
Bana, nakubali. Peace out.
Thank you.
Yeah.